Hapo rapo hii hapa tena wakuu wa Misitu Entertainment, lakini bado tuko ndani ya Ben Club, kisima cha burudani, kwenye bonge la show la MC Sudi Babu wa Loliondo. Bana, mbele yangu niko na jamaa fulani hivi smart, atatuambia anaitwa nani na kitu gani kimemleta hapa ndani ya Ben Club. Bana, ni aje?
Poa, mambo ni kwaje mwana?
Fresh, uko poa?
Niko poa, niambie.
Hebu tutambulishe wewe ni nani na kitu gani kimekuleta hapa Ben Club?
Ah, bwana, mimi naitwa Rafael Nogeshe.
Bana, bingwa matarumbeta Afrika Mashariki na Kati.
Rafael NZA Professional Music.
Bana, sikia wewe ni bingwa matarumbeta Afrika Mashariki na Kati.
Hakuna mwingine, ndio mimi sana tu.
Kweli? Hebu unawazungumziaje watu ambao wako kwenye tasnia ambayo wewe uko nayo kwa sasa, wapiga matarumbeta, unawaambiaje?
Niwaambie kwamba kivipi yani kuhusu hapa.
Kuhusu wewe.
Kuhusu mimi wananijua, mimi niwaambie vipi? Mimi wananifahamu, niko vizuri tu na napenda wajifunze kwangu.
Au vipi?
Wajifunze kwangu.
Kuna kitu nataka nijue na watazamaji wa Kwa Misitu Entertainment pia wanataka kujua kazi zenu zikoje ama gharama zenu zikoje?
Sisi hapa gharama zetu inategemea na shughuli ya design gani, kwa sababu sisi tulivyo na maana tunasema professional music, inategemea na shughuli kwamba kuna shughuli zile za maukumbini, si ndio? Kuna shughuli hizi vigodoro, kumtoa mwari nini nini. Kwa hiyo gharama zetu inategemea na shughuli ndio tunavyofanyaga. Kuna shughuli za chama, yani tunacheza kote kote yani. Yani kwa bei zinategemeana na shughuli jinsi ilivyo yani. Umeona?
Matarumbeta kama matarumbeta yanakuwa na wasanii au wale madada ambao wanacheza show.
Sasa ukitaka unaweka madada.
Leo umekuja nao hapa ndani?
Sijakuja nao
Kwa nini sasa wajeje na chula?
kwa sababu iko vipi? Sisi jinsi tunavyopiga watu walokuja hapa kama wamekuja kwetu sisi, si ndio? Wao wenyewe lazima wacheze. Haina haja ya kuangalia. Yaani wao wenyewe ni wachezaji yani. Sisi tukifika kwenye shughuli akae mtu, unajua? Akae mtu.
Rafaeli, unaweza kuniambia umeanza lini tasnia hii ya muziki wa matarumbeta na ni kitu gani kimekuinspire mpaka ukaamua uanze kufanya muziki huu wa matarumbeta?
Huu muziki wa matarumbeta mimi ni kitambo kidogo nilianza kwenye ni kanisani. Alafu kwa mimi wakati najifunza ni hobby tu, sikujua kama ni kwa mazingira ya hela kama hivi. Lakini jinsi nitakavyoenda ikawa ndio tumebobea huko ndio hela. Lakini sijajifunza kwamba kwa biashara nimejifunza tu mimi mwenyewe kwa ajili ya mimi mwenyewe.
Unazungumziaje faida na hasara katika kazi yako hii ya muziki wa matarumbeta?
Faida ipo na ndio maana nimeacha mambo mengine yote, nimejikita huku sana. Faida ipo, hasara kila kitu katika biashara hasara ipo.
Umeoa? Umeoa?
Asijaoa ila na mtoto.
Una mtoto? Nasikia nyinyi watu wa matarumbeta mnakuwa na shida sana pale stejini mnapokuwa mnamshamsha dude, watoto wa kike mnapata shida sana. Unalizungumziaje hili swala?
Sisi tushazoea, tupate shida.
Okay, sawa. Bwana anaitwa Rafael Nogeshe, bingwa matarumbeta Afrika Mashariki na Kati.
Alafu sio tarumbeta mpaka na saxophone nacheza. Kuna baadhi za nyimbo nimepiga saxophone. Kama kuna nyimbo ya Mwansiti sina habari nao nimo mle, kuna nyimbo ya Kayumba nimecheza saxophone. Yani napiga matarumbeta kwenye harusi, hata kwenye Bongo Flava ukiniweka niko vizuri. Kifaa cha saxophone.
Bwana safi. Iko hivyo, Rafael Nogeshe, bingwa matarumbeta Afrika Mashariki na Kati. Bwana, ukitaka shughuli yako inoge, balaa liamshe dude kama mondana ambapo tunaenda kuamsha dude muda sio mrefu, mcheki Rafael Nogeshe. Watu wanakupataje? Wanakupataje wakikuhitaji? Wanakupata vipi?
Bwana, sisi hapa maskani ni Mwembe Yanga, lakini cha msingi zaidi namba za simu ndio zinakuwa ziko vizuri. Namba yetu ya sifuri ni 0713 66 4534. Unaingia Facebook unaandika Rafaeli Ninogeshe unatupata. Instagram hivyo hivyo Rafaeli Ninogeshe. Utaona vitu vyetu, show zetu zote za zimo kwenye YouTube hivyo hivyo.
Unawaambiaje wadau ambao bado wako nje time hii hapa wanahitaji kuingia humo ndani? Utaenda kuonesha balaa gani humo ndani?
Wadau waingie, siona vijora kama hivyo. Vijora vinapita hivi. Vinaingia, kwani hatari, hatari.
Na ni kwa nini kwenye matarumbeta madada wanavaa vijora tu, hawavai suruali, mini sketi, kwa nini?
Kijora ujue kinakupa kuwa huru, Mwili unakuwa unajiachia, tofauti na kuvaa jinsi na kwenda bana, yani ukivaa kijora nyama zinatikisika yani. Unajua?
Mambo yanakuwa mareshi, yani mzigo unakuwa unatikisika vizuri. Bana, safi, iko hivyo. Tuko na Rafael Ninogeshe. Time sio nyingi, tunamshadude ndani humu ama vipi? Tuko ndani ya Ben Club, bana, bonge la show la MC Sudi Babu wa Loliondo. Iko hivyo bana, endelea kuwa na mimi, tuendelee kuwa pamoja. Hii hapa Wakuu wa Misitu Entertainment. Bana Rafaeli, asante sana mzee baba.
Fresh mwanangu.
Baridi iko poa. Bana, kama kawaida tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuenjoy na sisi Wakuu wa Misitu Entertainment. Iko hivyo bana.